Heavenly Breath TV.
Yesu. Tujalie kuijua njia yako, tujalie kuijua njia yako katika siku zetu, tusaidie, turehemu, tunakuhitaji. Tunakamata anga hii kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Kristo tunashusha tawala na falme zote, tunaziweka chini ya nyayo zetu kwa jina la Yesu. For we are seated with Christ together in the heavenly places, far above all principality and power and might and dominion, and above every name that can be named, not only in this world but also in that which is to come. We release the move of God. We call for a divine encounter. Oh God, oh God, oh God. Holy Ghost, take over. Holy Spirit, have your way. Roho Mutheru. Oh yes, Holy Spirit. Roho wa Bwana tutembelee, tusaidie kuelewa kwa jina la Yesu tumeamini. Amen. Amen and amen. Yes, tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Praise the name of the Lord. Fungua Bible yako katika kitabu cha Jeremiah. Jeremiah chapter 8. Tutaanza hapo. Verse 7, Jeremiah 8, Jeremiah 8 verse 7 inasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na bayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Yeah, the stork in the heaven knoweth her appointed times. Kusema huyo mnyama alipoumbwa na Mungu aliwekwa kitu ndani yake ambacho kinaweza kusoma nyakati na majira ya maisha yake. Praise the name of the Lord. Such that huyo mnyama akiwa huku Nairobi, kuku tuseme ni wilderness, ni jangwani, na iwe ya kwamba kutakuwa hapa na kiangazi kikubwa, hawa wanyama ni birds of migration. Atahama aende Tanzania, na hataenda Tanzania mahali kuna kiangazi, ataenda mahali hiyo campus aliwekwa inamuonyesha huko ndiko hakuna kiangazi. Kuna wakati fulani wa mwaka, I think Musa, If I'm not wrong, it's around this time kuna kuwaka na the great migration of the wildebeests, zile zinatoka Tanzania zinakuja Kenya, then after some time zinatoka Kenya zinarudi Tanzania. Wale wanyama hakuna mtu anawaambia ati hameni sasa Tanzania hakuna malisho, endeni Kenya. Tena wati anakuja anawaambia ama helikopta zinawapiga zirudi. Ziko fitted na gadget fulani, na tuandamane pamoja tafadhali. Ni kama yani venye ziliumbwa ziko na masensa ya kusense ya kwamba rĩu gũkũ ti kwega, huku sio kuzuri, wacha tuhame tuelekee mahali tutapata msaada. Ni kama mbwa tu, mkichinja kuku hapa ama nyama na muanze kuchoma, hata mbwa ako huko ng'ambo atasafiri mpaka hapa. Bwana asifiwe. Na sio ati ni harufu anasikia. Nguvu yake ya kusikia harufu ni zaidi ya mara 10 ya mwanadamu. Ukichimba pale uzike kitu na kioze na umechimba kama futi 2 chini, mbwa anaweza toka post ya kuje atoe na akule. Praise the name of the Lord. Yani sijui kama umewahi jiuliza, kukiwa na uchafu kuna inzi fulani, kama huko kwetu nyumbani kuna inzi zingine nono za green. Haleluya. Hizo hizi huwezi ziona hata saa hii uende ushago ushinde ukitafuta inzi ya green. Ni sijuaki zinakuanga wapi? Huwezi ziona. Lakini chinjeni mbuzi muanze kutoa hiyo mavitu ya ndani hapo, zitajaa hapo, utashindwa zimetoka wapi na ni nani ameziapia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ziliwekwa uwezo wa kujua. Kuna vile huko kwetu unaweza ona umeinua mjengo na mawe alafu umewekelea mbao, kama vile nyumba inainuliwa na mawe alafu unawekelea mbao, sasa unajenga na mbao. Unaweza ona mchwa amepandililia mawe aende kwa bao, na ni nani alimwambia ati baada ya hii mawe kuna bao hapo? Bwana asifiwe. Ukipanda tu miti ya maua na uweke mzinga pale, beehive, after some time bees will migrate into that beehive na zianze kutengeneza colony hapo, na zianze kuchukua hiyo nectar ya maua na zianze kutengeneza asali. Praise the name of the Lord. Tusome tena Jeremiah chapter 8 verse 7. The stork in the heaven knoweth her appointed times. Ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga hĩndĩ yaguo ya gũthama, lakini wanadamu Mungu awahurumie. In fact, wanadamu wanaenda kwa hatari kama wajinga. Bwana asifiwe. Mtu anafanya kitu ya kujimaliza hata ni kama ni kipofu. Utashangaa sana ya kwamba hawa wanyama wako na kitu waliwekwa, sisi hatuna. Soma tena pale, the stork in the heavens. Na hii stork unajua ni hii mandege inakuwaga hapa Nyayo Stadium, ndio hiyo mandege hiyo ndio inaitwa hivyo. Ati ziko na sensor, zinajua. Unaona kama zile ndege za black and white kunguru zinajua Dandora ni pande gani kule wanamwaga takataka. Hata ikiwa hapa inaweza enda Dandora, na wakifungua ingine na huku Mlolongo zitahamia huko, utazipata huko kama 700. Bwana asifiwe. Na ujue hazina simu, hazipigianangi simu, hazina wifi, hazina yani hakuna mtu anaziita ama ati anaziambia sasa kumefunguliwa ingine Mlolongo, zitaenda huko. Maana hawa wanyama ndani yao Mungu aliwaweka uwezo wa kujua nyakati.
Mungu mpaka aliwaweka uwezo wa kujua hatari ikikuja. Wale tumetoka ushago, kuna wanyama wanaitwa siafu, insects. Kutoka wakati nilizaliwa mpaka sasa, mimi sijawahi ona siafu wakiwa wanasafiri kwa laini yao. Wale wanajua siafu zinasafiri kwa laini fulani. Huwezi ona siafu wakinyeshewa na mvua, na hakuna mtu amewahi ona ati hii ni mvua sasa inaanza kunyesha ati imeharibu laini ya siafu. Hata wewe hata enda uangalie. Ni vigumu sana uone ati mvua imenyesha na hata sisimizi na hawa wanyama wadogo ants ati wanaelea juu ya maji. Wale wamefanya utafiti wa wanyama wanasema wanyama kama siafu na those small insects, ants, huwa wanajua mvua itanyesha like 30 minutes before it rains. So wanakimbia kwa mashimo. Wewe mjinga na kujijaza kwako ati wacha nifike doni. Haleluya. Unachapwa hapa kabla ufike posti, ni kama umeanguka kwa mto. Praise the name of the Lord. The stork in the heavens knoweth her appointed times. Oh my God. Underline that word. Her appointed times. Her appointed times. Wapendwa, maisha ya kiroho sio hii mambo ya juujuu. Maisha ya kiroho wapendwa ni deeper. Kutembea katika destiny na mapenzi ya Mungu wapendwa, inahitaji ufundishwe mambo mengi. Inahitaji ujue mambo mengi, sio tu praise the Lord nimeokoka rabashada. Lazima uelewe deeper things. Uelewe ya kwamba unapaswa uombe. Uombe mpaka wewe mwenyewe udownload compass ya maisha yako. Uombe mpaka udownload the blueprint of your destiny. Na hiyo kitu ulizaliwa lakini haikuwekwa ndani yako. Hey, praise the name of the Lord. Ulizaliwa lakini hujui utafanikiwa pande gani hii dunia. Hiyo kitu kama unataka kujua, you have to pray. You have to set yourself upon the tower. Lazima ujenge mnara wa maombi. Habakkuk chapter 2 verse 1. Upande huo mnara wa maombi, ukae pale mpaka udownload, mpaka hiyo kitu yenye imewekwa siafu, wewe uidownload ujue ya kwamba sifai kuwa hapa by this time. Na itabidi uombe. Wapendwa, spirit yako vile ilitengenezwa iko na hizi abilities. Usione kama nakwambia mambo magumu ya mapasta na mabishop. No, every human being has a spirit. And every spirit can be trained how to receive. Hallelujah. Signals from the world of the spirit. Kama watu wanaingia kwa uchawi na uganga huwa wanakuwa trained. Wanakuwa, imagine mchawi. Mchawi unajua training ya kwanza anatrainiwa ni kuhama kutoka kwa mwili. Yaani ni kusema anaweza toka hapa aende mpaka Kisumu. Mwili uko hapa lakini yeye seriously yako Kisumu. Alafu after 3 hours arudi kwa mwili. Hiyo ni kitu wanafundishwa that your spirit can transport. Inaweza enda mahali your physical body haiko. Na unakuwa uko pale na unatekeleza kitu physical na unarudi hapa. Praise the name of the Lord. Kile ambacho tumekosa sana katika mafundisho ya kiroho ni spiritual education. Watu hawajafundishwa mambo ya kiroho. The stork in the heavens knoweth her appointed times. Inajua nyakati zake zilizoamriwa. Mpendwa, ukitaka hii maisha isikuchanganye, kubali Mungu akusaidie na akuongoze na akushike mkono akuongoze. Wacha kujiongoza. Praise the name of the Lord. Nimekwambia hawa wanyama waliwekwa settings ndani ya instincts zao, ambazo zinawasaidia kujua ni lini nitahama, nitaenda wapi. And the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming. Na haziwezi kukosea tafadhali. Kama hizo wildebeest zinafaa kuingia Kenya mwezi wa 11 ukiwa tarehe 15, na kwa pia zitakuwa hata next year zitakuja around that time. Na ni kitu very accurate mpaka wazungu wanatoka America, wanatoka UK, wanatoka Switzerland na wanajua enda ugugu the great migration of the wildebeest. Utaona ni kitu timed. Na hii timing haiko na mwanadamu, ni Mungu aliwatime hivyo. Yaani mzungu analipa ndege kutoka Amerika akuje aone hao wanyama wakimigrate, na ameshajua gutire hĩndĩ mangĩcireki. Hakuna wakati ati mtakuja mwaka mwingine msikie walisireki. Sasa kulinyesha sana Tanzania, hawakukuja hii mwaka. Never. They know their time of returning. Na wanajua ni wakati mgani watakuja na wanajua ni wakati mgani watarudi. Lakini Mungu analia ya kwamba but my people know not the judgment of the Lord. Maundu maria Ngai atuĩte andũ a Ngai matikona revelation. Watu wa Mungu hawana ufunuo wa mambo yenye mbingu imeamrisha. Judgments, wapendwa, ni makusudio, ni purpose za mbinguni juu ya maisha yako. May God help you. Bwana akusaidie. Na Biblia iliandikwa ikutrain to live the spiritual life. That's why the Bible was written. The Bible is a curriculum. Ni kitabu kiliandikwa kikutrain kuishi maisha ya kiroho. So ukidharau Biblia at any level, you will never reach anywhere near your destiny, and you are going to become a prey, P-R-E-Y. Wewe utakuwa mawindo ya shetani. You will fall into demonic traps if you ignore the word of God. The word of God was written for spiritual training. Bwana asifiwe. Spiritual training. That's why the Bible advises you to spend time in the presence of God. Because when you spend time in the presence of God, the more you spend time in the presence of God, vile unaendelea kukaa katika uwepo wa Bwana, kuna vile spirit yako ile nimekwambia, kila mwanadamu ako na roho, ako na spirit. Sisemi roho wa Mungu, nasema roho yako. Wewe uko na roho, hiyo roho iko ndani yako. Ukikaa kwa uwepo wa Mungu, inaanza kujua vile Mungu huwa anaongea, vile uwepo wa Mungu unakujaka, na unaweza jua Mungu akikuja na mahali hakuna Mungu. You can know. Lakini hii sio kitu ati naweza kukukalisha chini nikufundishe. It cannot be taught by men. Kuna curriculum zenye only the Holy Spirit can teach. No human teacher can teach you. We can only give you guidelines, but the specifics and the details, no man can teach you. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tafuta Mungu. Maisha yako yako katika secret codes. Amen. Maisha yako ni kitu kimefichwa. Destiny yako iko coded. Na hizo codes ni wewe peke yako unaweza zifungua, lakini ni ukitafuta Mungu mpaka uingie. Maombi si maombi tu. Watu wengi wako kwa level ya maombi ya mashida. Baba nisaidie, nipe unga, nipe school fees, nipe rent. Hiyo level ya maombi ni ya chini sana, ni ya utoto wa kiroho. Kuna maombi ambayo hauombi kwa sababu ni shida uko nayo, ni maombi ya kutembea na Mungu. Na hayo maombi ndio tunasema ni entering into the prayer life. It's a life, it's not that I need to see results. Whether results come or not, I'm here on Wednesday. Whether there are results or there are no results, Friday niko hapa. Whether ninaona results ama sioni, kesho nitaamka kisaa ya Mungu.
Ianze kuinteract. Kwa sababu I'm journeying, I am journeying. If I refuse to journey, my time to be here will lapse. Na ninang'ethia hapa ati tumejenga.
Come on. Season.
Praise the name of the Lord. Ukipanda gari hapa Nairobi, angalia hapa, na unataka kuingia Kenyatta University, hiyo gari ikiwa Roysambu, hapo hakuna Kenyatta University. Hata ukiomba namna gani, huwezi hamisha Kenyatta University stage uilete Roysambu. Wewe ndiye utajani ufike Kenyatta KU useme shukisha hapo. Kwa maisha yako kuna specific destinations ambapo your destiny helpers are located. Kuna mahali miujiza yako iko na imewekwa hapo, na wewe uko huku unajaribu kuambia Mungu I receive Land Rover. Una receive Land Rover na hata pikipiki ukipewa huwezi weka mafuta. Ni ujane. Unapojane unajifundisha kutoa tithe, kutolea Mungu, anaanza kukufungulia milango. Unakuwa na kagari kama ile ya Pastor Peter, una exercise pesa ya petro. Bwana asifiwe. Kwanza unapewa kaviti kama kale, unaona vile kanakunywa. Hii sasa siku utapewa Range Rover utakuwa already.
Come on.
Kuna gari huwezi sema atiweka ngiri, hata hiyo ni aibu.
500.
Kuna gari tafadhali, ukiingia kwa petrol station huwezi weka ngiri moja. Hata mtu wa petro atafikiria wewe either ni kuiba umeiba hiyo gari, ni wewe ni mwizi, ni mafuta imeisha, sio yako. Juu mtu wako na hiyo gari, the least amount of money anaweza weka hiyo gari ni ngiri 5. The least, ile hiyo ndio ile kidogo. Wewe enda mahali hapa, wachana na hizi za kijiji, enda hapa Mombasa Road Toto siku moja utaona gari imekuja imesimama, mtu wa mafuta ameweka pump na ameenda shughuli zake, na ame key in 13,000. Hawezi simama hapo, 13,000 ni karibu dakika 3. Sasa yeye ameenda kuosha kioo, kupanguza huku nyuma, pampu iko hapo inaweka. Lakini watu wa 200 ni kushikilia. Pikipiki weka so. Haleluya. So ni kushikilia hivi isipite. Bwana asifiwe. Tena taxi niwekee 600. Ni kushikilia. Mungu atusaidie.
Journey.
Mtu ni kutembe, ni kujane, unajane mpaka unafika hiyo stage. Life has stages. Lakini sasa watu wengi huwa wanataka stage ihame iwapate. Wewe unataka ukae Roysambu na useme shukisha KU. Unashukishwa KU na huko ndio Roysambu. Ukishukishwa hapo utaenda miguu. Bwana asifiwe. Na kama mlikuwa mmeagana na mtu kabla ufike Githurai, huyo mtu amechoka ame. So that's how life is made. Let me show you other scriptures that are relevant to that. Isaiah chapter 1. Na hizi scriptures zinaonyesha ya kwamba mwanadamu Mungu alitaka awe dependent na yeye. Mungu hakutaka mwanadamu awe kama wanyama, ate unatembea kama hao wanyama, ate wewe ni wild beast. Hata ukikiwa hapa unajua nitaenda pale posti nikutane na fulani anibebe. Hiyo kitu kama uko nayo ni ku download.
Amen.
Amen. Hiyo huwezi, hiyo haukuubi ndio pande hiyo nenya mwiyo. Haukuumbwa pamoja na devices za kujua huyu ndiye mke wangu. Huwezi jua unless uombe. Praise the name of the Lord. Huwezi jua. Hata watu wale wote waliweka biashara zikaanguka. Kama wangekuwa na hii kitu kama ile inakuaga na nyuki, hawangeweka. Wangejua ino ni kuringa itaanguka. Lakini sasa mwanadamu hana hiyo kitu. Akipata 100,000 anauliza watu, mtu akiwa na ngiri 100, Anaweza fanya nini? Nasikiliza mawaidha, weka mtupa, fungua ulala, weka kahoteli, fish and chips. Sasa anajaribu kuwe hizo ni gani? Okay, hii ya fish and chips chicken, hiyo nitatoa wapi? Sinaenda kwa City Market, anafanya mahesabu, kibanda ni pesa ngapi? Juu yeye anajaribu kunavigate life na kichwa. Ndio akiweka zinakaukia hapo. Juu haku download, hakuenda kwa mwenyewe mwenye alimleta dunia amuulize na Mungu, ulikuwa unataka nifanye nini? Ukitaka kujua vile uko mbali na Mungu, muulize swali specific lenye itabidi ya kujibu specific answer. Unaokoka miaka mingi na ujifanye umeokoka sana, uliza Mungu swali very specific. Fulani ako kwake niende ama nisiende?
Come on.
Hallelujah.
Specific.
Specific. Ukienda umkose ujue wewe uko na mwili. Bwana asifiwe. Isaiah chapter 1. Isaiah. Ko pale. Verse 3 inasema, the ox knoweth his owner automatically, and the ass his master's crib. But Israel doth not know, my people doth not consider. Sijui wewe kama umewahi ona wanyama wanajua mwenyewe. Je, ulilelewa ushago ama wewe ni bontao? Huwezi elewa hii scripture kama ulilelewa Nairobi. Lakini hata Nairobi kuna paka. Bwana asifiwe. Wanyama unaambiwa ng'ombe anamjua bwana wake. Ukienda mahali kunalishwa, unaweza enda kama huyu Peter anaweza kukuambia, Peter anaweza elewa hii scripture rahisi kutuliko, kwa sababu mahali wametoka kuna kulisha wanyama, na unaweza peleka wanyama wako na huko mkienda mkutane kama wachungaji 10 na wanyama waingiane. Praise the name of the Lord. Hata kama wanyama wako wamewekwa alama, wewe ndiwe umeweka wanyama wa alama, sio wanyama wako wanajua wako na alama. Wanyama hawatu, wewe ndiwe unahitaji alama. Mnyama hahitaji alama, ajue ng'ombe zao ni ile, ajue ng'ombe zao ni gani. Wewe ndiwe juu hauna mnyama ako na gadget ya kujua yule ndiye tulikuja na yeye. Lakini wewe usipoweka alama ziingiane hivi, huwezi jua kondoo zako ni gani. Lakini kondoo zako zinajijua, zinajua vile zinanukaga, na zinajua mchungaji wetu sauti yake, akituita watajua ni nani. Hiyo maki ni ya mchungaji, sio ya wanyama. Wanyama wamewekwa kitu ndani yao. Bible inasema wanajua. Ngai Mungu aliziweka kitu ya kujua yule ndiye mchungaji. Na akiziita vile yeye anaziita, zinajua sauti yake, kama vile Yesu alisema in John chapter 10, my sheep knows my voice. Lakini sisi ni kondoo wa Bwana, na Mungu analia ya kwamba sisi hatujui Mungu, hatujui hata sauti ya Mungu, hatujui Mungu akifungua mlango, hatujui opportunity ikifunguka. Wapendwa, Mungu hutembea na seasons. Kama sasa hivi unaona tumeanza kujenga kwa ulimwengu wa roho, kuna season iko imefunguka, anyone can sow, whoever wills anaweza wekelea kitu yake hapa na itamea, na hiyo ni guarantee, ni season. Lakini mwanadamu ye huwa, unless Mungu amsaidie na aombe, huwa hajui, haelewi, hafahamu, Hajui divine opportunities. Praise the name of the Lord. Nimekuwa nikiwatolea ushuhuda hao nilipata pesa fulani wakati kanisa zilifungwa wakati wa COVID, na Voice of God ikaniambia nusu ya hiyo pesa nipatie mchungaji mwingine. Kuweza kusikia hiyo sauti ni kuelewa sauti ya Mungu wangu inaongea namna gani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naweza salimia mtu tu, kumsalimia tu, nisikie kitu imeniambia mpatie 2,000. Na I know that voice I have heard that voice very, very, very many times that I cannot mistake it. Hardly. Seldom can I mistake that voice. I know that voice. And nikiignore hiyo voice, kuna kitu kitatendeka hapo mbele kitanikumbusha nilikwambia. How do you reach there? Simple. Begin to obey the Bible. That's where you start. Journey ya kusikia Mungu inaanza na kutii scriptures. Simple obedience to the word of God. Kwa sababu ukikataa kutii kile kimeandikwa, Mungu hata waste time akikupatia kile hakijaandikwa. Ujue kuna the written word of God na kuna the unwritten word of God, na zote ni word of God. Mungu haanzagi sana sana na the unwritten. The unwritten ni gani? The unwritten ni ile kama tuseme kuna mtu aliniuliza juzi, uliendaje Mukuru kwa Reuben na tulikuacha Mitahato ukihubiri? Nilisikia the unwritten word of God. I had a church, I was a pastor, I was established in Githunguri, Kiambu. Praise the name of the Lord. Na katika kutembea kwangu na Mungu, at some point nikasikia kabisa nimehimizwa, achia hii kanisa, you are associate pastor, na umuite umwambie hivyo, na uite viongozi uwaambie una hand over hii kanisa, na uwaambie hakuna mahali unaenda, utaenda baadaye, lakini nimekwambia uiachilie sahi. Hiyo kitu iliconfuse mpaka viongozi wa kanisa, mpaka wengine wakatoroka hiyo kanisa, wakasema sasa Pastor Reuben siku hizo sikuwa reverend, amechanganyikiwa. Haleluya. Nika hand over kanisa, na ku hand over kanisa ni ku hand over everything, mpaka hii kiodo iko wapi? Bwana asifiwe, ya sadaka. Na hiyo ndio gumu sana. Haleluya. Kupeana madhabahu unaweza peana, akihubiri wakiokota sadaka wanakuletea unawagawia. Sikuambiwa hivyo, niliambiwa everything. Nikae, yani nikue kama nilikuja kutembea hiyo church like a guest, ni kama mgeni tu. Haleluya. Na Mungu akanipitishia kajia kagumu hapo, sitaenda into details because of many reasons. Kenye kali make sure he has humbled me. Nimetoshea box yenye alikuwa nataka nitoshe. Nikikwambia vile alinihumble huwezi amini. Haleluya. Nikiwa hapo tu, unajua nilipopeana kanisa nilikaa hapo 1.5 years. 1.5 years. Nikiwa ni kama, do you know what I'm saying? Si ni mimi hapa pastor. Nipatie mtu mwingine, mimi nikae pale. Na kumpatia ni kumpatia. Hakuna siku ingine utaniona hapa nikisema fungua Bible tuhubiri. Hiyo iliishia hapo. Ili nitoshe box. Mpaka watu after some time wakasema, ai, usiononga igwete. Huyo ni Mungu kweli alisikia. Lakini kwa sababu nilikwambia kuna venye una journey in the spirit mpaka huwezi mistake sauti ya Mungu. Unajua. Wapendwa, siku ya leo nataka uombe Mungu, umulilie, Ulilie Mungu mpendwa, hii message na kuhubiria ni very key kwa kutimiliza destiny. Hey, guy. I wish unajua naomba Mungu akusaidie na pia mimi anisaidie. Unajua nilikwambia hapa I communicate mysteries. Kama Mungu atawahi kukupatia gari Moses, hiyo gari hata kupea tu hivyo. Kuna pesa, kuna kitu atakuletea, alafu yeye akwambie uachilie hiyo kitu ili muujiza wa gari ukamilike. Usipokuwa na masikio ya kusikia hii, ile huwa inapotea. Nimesikiliza watu wa Mungu wapendwa wengi, kina Bishop Harrison, Apostle Kimani, walifanya crazy, very crazy things, mpaka kama angekuwa na mke hana roho vizuri, anamwambia wewe mtu wa Ngai, wewe mtukane. Apostle Kimani anasema kuna wakati aliambiwa apeane flat screen, alikuwa na kiwaro unit, akapeana vitu za nyumba. Unajua sasa kama tukienda nyumbani watoto wanakimbilia kuwatch tutuni na nini na nini na ma YouTube funny videos. Sasa unapeana mpaka watoto wanakuuliza, baba, kwani TV iko wapi? Mahali ulikuwa umeweka TV kaburo unit, watoto wanapata ni ukuta. Tena ni Mungu amesema. Haleluya. Lakini alipofanya hivyo alituambia ndio alivuna ministry ya Nakuru. So nilisema ministry hiyo yote iko Nakuru ilikuwa imefichwa kwa tu vitu tuko kwa nyumba. Lakini masikio ya kusikia achilia hii kitu, hiyo ndio watu hawana. Na ndio unaambiwa wanyama huwa wanajua mwenyewe. Wanajua mwenyewe akisema wanakuja. Ginya kuku mpaka kuku ya giseji inajua ikiitwa kuru kuru kuru, mwenyewe ako na mikoro ama mahindi, ako na maganda ya nini ya ugali. Hata kama ziko na huko kwa shamba zinakimbia zote, krrr, zinakaribia hapo kwa nyumba, zinapewa mahindi, zinamwagiwa hiyo mavitu ya ugali. Yaani mnyama anajua sauti ya Bwana wake, ya Mungu. Mbwa, mbwa na ni mbwa. Mbwa wako hata akienda huko pande ile ya rugaruga, upitie hapo atakufuata. Akuwe alikuwa na mbwa zingine, wewe upitie hapo mwenyewe, utaona ametoka kwa mbwa wengine ameandamana na wewe. Juu anakujua, hakuenda kwa majirani wengine na wapita njia. Urarwa, the stork in the heavens knows her appointed times. Wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi kule Kariobangi Light Industry 2006. Then I received a very mighty visitation. Tulikuwa tunakaa na huyo my brother, ndiye alikuwa amenihost. I began to experience very strange visitations kwa nyumba. Mimi nilikuwa nafanya kazi usiku. So wao wakiwa hawako kwa nyumba, mimi nilikuwa peke yangu mchana. So I would pray from 3 up to 6. Nilikuwa naomba 3 hours. Kuanzia saa 9 mpaka saa 11, na nguvu ya Mungu ingeshuka kwa nyumba. Nikasikia a lot of experiences. Then nikaenda kesha ingine hapo kwa Bishop, siku hizo alikuwa tunamuita Pastor Ng'ang'a. Wewe, hiyo kesha niligongwa power ile sijapata ona. That kesha turned my life around hivi. Yaani unaweza enda kesha moja au service moja maisha yako yote yabadilike. So kutoka hiyo siku mimi siendagi mikutano kawaida. Hata ukiniona kwa Joshua Selman ama wapi, mimi sikuenda hapo kama watu wengine kung'ethia na kuona vile wamevaa nguo. Hapana, ninategea. I don't know whether that is my turning point. I honor meetings where God is ministering and where men are ministering the Spirit. So around that time, wapendwa, ndio niliambiwa niachane na kazi niende huko. Nimekwambia tena, niliambiwa nitoke. Praise the name of the Lord. Najaribu kukwambia nini? Tamani kuwa na uwezo wa kujua Vile Mungu anataka na maisha yako. Na hii kitu you have to desire. Mungu Ngai ndangĩũka gũgũtindĩkĩrĩria. Mungu hawezi kukusukumililia umusikie. We kama maisha yako unafikiria you are wise enough to navigate, unaweza enda in life bila compass ya Jehova ati na ufike kule unafikiria. We thiĩ, tembea, tembea, thiĩ na wega. Lakini wale tunajua ya kwamba, oh my God, hebu enda Jeremia ingine hapa. Hii ndio kali, Jeremiah 10. Wale wanajua hii scripture, hata kama hauijui, wabati mama haujui iko kwa Bible, but you have knowledge of this truth that this Jeremiah 10 verse 23 ĩroiga atĩrĩrĩ, oh Lord, I know that the way of man is not in himself. Njia ya maisha yako Peter Keremeo haiko ndani yako, please. Haiko ndani yako, wacha kucheza. Nahurumiaga yudhi mimi sana. Mimi nahurumia kama kuna watu wanajitegaga ni wanayudhi. Na mwanayudhi ako na golden opportunity. Unajua watu wale mlioa mkiwa dunia, kile sasa mnaomba saa hii ni neema ya kukaa na yule mwenye ulichagua na mwili. Niguo guthiaga. Are we together? Lakini imagine mwanayuthi ako na opportunity, anaweza fuga, anaweza kaa hapa kwa maombi, atafute Mungu, mbele mundu uramwenyeria, hakuna mtu anamkimbiza, adownload mke wake ama mume wake, lakini yeye anakuja kuangalia kifua, manyuma nyuma, angalia figure 8. Nani alikwambia ati shape inatengeneza mke? Ni huyo dada vile anaoga raka. Nyumba haina raka, brother. Amen. Ni huyo ndugu vile naonaga akiruka. Nyumba hakuna kuruka, ni utoe pesa ya unga ama kiumani. Bwana asifiwe. So vijana, please, tafadhali usijitege. Usijitege. Bible inasema it is good that a man bear his yoke while he is young. I learned how to hear God when I was a youth. Such that sasa ni vigumu sana kuniconfuse ati Mungu amesema. Ujue hakuna mtu aliniita, ni Mungu aliniita. So hata ukiniletea ndoto, hiyo ndoto lazima niipige msasa tukiwa na mwenyewe. Juu unaweza kuwa hiyo ndoto unaona sio ya saa hii, ni ya 3 years to come, na wewe unanitafsiria kama ni ya saa hii. So nikichukua hatua nitahoka chini. Lazima niirudishe kule kwa mwenyewe, aniambie ni ya kwake ama ni ya saa hii ama niharakishe. Hizo kujua hii ndoto ni inahitaji quick attention. Hii ni uweke kwa archives, lakini ukae ukijua hivyo umeambiwa. Hizo vitu you cannot be taught, you have to download. Jeremiah 10:23. Najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Wewe hauna gadget za kujua utaenda wapi in destiny. And the greatest tragedy in life ni kutembea na mawazo yako. Unajaribu kunavigate path ambayo ilitengenezwa usafiri na msaada wa mbingu, wewe unaisafiri na baadaye utakuja kuelewa ya kwamba even the mistakes you made, God has an ability when you align, ukialign in the spirit, Mungu huwa anasababisha hata makosa yenye ulifanya kwa ujinga ukiwa kwa dhambi na dunia. There is how, usiniulize how, sijui, but there is how Mungu anazifanya ziwe part of your success somehow, because God is God. They say he can make a lemonade out of lemons. Unaweza mpatia lemons, yeye akutengenezee juice inaitwa lemonade. Yani he is able to make order out of chaos, kama Genesis 1 verse 2 and 3. He can make order. The other was chaotic.
The earth was confused, but when the voice of God began to minister, out of the confusion, behold, there was light. Hivyo hata kama wewe ulijipata kwa maisha yenye hujui uliingia ingianga namna gani, uliingilia doa hujui uliingianga, kama ukianza kunavigate kwa sauti ya Mungu, hiyo confusion itakuwa na mwangaza. Mungu mwenyewe ataingilia. Shida ni kumanage life by yourself. Utagonga miamba usikie. Na huwa naambia watu, that's why everyone anasema life is not always fair. Do you know why it is not fair? Juu we try to navigate kwa life yenye ilikuwa ilitengenezwa utembee hiyo life na msaada wa mbingu. Wewe unataka kutembea bila msaada wa mbingu. We hauna mabawa, so there is no way we unaweza pepea angani uanguke Kisumu. Lakini kuna vile unaweza tembelea angani uende Kisumu, lakini lazima utumie nini? Mko hapa ama mmelala? Lazima utumie nini? Chombo fulani kinaitwa ndege. Kukiwa na ndege na uko na ticket, unaweza tembelea angani ujipate Mombasa ama Kisumu ama Kampala ama Arusha or Buenos Aires, Argentina, everywhere in the world, anywhere in the world. If you have an aeroplane, you can journey. But without an aeroplane, there is no way a human being anaweza tembelea kwa anga. So hivyo ndivyo maisha ya kiroho yalivyo. Destiny yako ilitengenezwa ya kwamba ili uwe utembee kwa destiny na ufike mahali walitaka ufike, lazima upewe msaada kutoka mbinguni. Lazima upewe Roho wa Mungu. Roho akikuja anakujaga na vitu mbili, anakujaga na wisdom na power. Kwa sababu kuna vitu kwa maisha yako zinahitaji power zikuondokee. Na power haikuji before wisdom. Wisdom, ndani ya wisdom ndio kuna kuaga na knowledge, which is spiritual information, and understanding which is revelation. So ukiwa na roho, uanze kutembea na ufunuo wa neno, uanze kutii neno, uanze kukaa kwa maombi, you will get the knowledge you need, the understanding you need, and the wisdom yenye itakusaidia kutembea, kunavigate kwa maisha mpaka ufike mahali. Mahali wanahitaji unyamaze, watakwambia unyamaze. Mahali watahitaji utoe dhabihu, watakwambia toa dhabihu. Mahali watahitaji ufunge, ndio hata watakwambia utafunga aje. I don't know, Mungu atusaidie tu wapendwa. Watu wengine mnafikiria you are just an accident. And that's your problem. Hauneo tena waku ule ule. Wewe unafikiria hii dunia ulijipata tu juu baba yako na mama yako walipendana, ukajipata umezaliwa huko. No, you are not an accident. You were programmed by God. Whether you believe it or not, that's up to you. But I'm telling you, I put it to you, I'm presenting to you, you, no matter how stupid or confused your life looks, you were programmed from heaven. But that program yenye unaweza run nayo na utimilize program, you have to download it. Umeambiwa hapo Jeremia, ndĩrĩ thĩinĩ waku. You are not fitted. Hiyo program hauko na hiyo program. Mnajua programs? Si mnajua app? An app is just a kind of computer program yenye inasaidia simu yako kufanya vitu fulani zenye ukinunua haingeweza kufanya, haikuwa na hizo vitu. Praise the name of the Lord. Naweza kuwa hapa kwa hii tablet niko na Bible, lakini sikuinunua na Bible. Kile niliinunua nacho ni uwezo wa kuleta app yenye hiyo app tukifungua itakuwa ni Bible. Hivyo ndivyo umeumbwa. Spirit yako haina compass, lakini iko na uwezo wa kudownload compass ya maisha yako kutoka mbinguni. Na ndio Bible inasema the way of a man is not in himself, it is not in a man who walks to direct his steps. Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Wasaidie sana wapendwa. Sijui nani anaelewa hii message. When you understand the real meaning of prayer, unaomba na hisia nani? Unaomba na mafeelings. Ndiraigua kuhoya. Hatuombi na mafeelings tafadhali. Tumefika Jeremiah 10:23. Tumeelewa maisha yetu yanahitaji step by step direction from heaven. Angalia Psalm 37 ili uamini vile nakwambia. Wapendwa, wacha kucheza na life. Ndio guka yako aligonga mwamba. Ndio hata baba yako alichanganyikiwanga. Juu hakuwa na campus. Walitembea na mwili, walitembea na kusikiliza habari. Watu wengine hapa saa moja ikigonga hivi, Citizen, NTV, KTN. Unatembea na kuna vigeti na habari ya Citizen. Te unasikiliza Citizen ujue kama Kenya economy iko nzuri ama wewe hatutembei na Citizen. Citizen ni nzuri lakini they are called reporter. Reporter anasema nini? Kulingana na vile Central Bank ilisema. Lakini mbingu hawaangalii Central Bank ili wakwambie ufungue biashara. Hawaangalii kama dola imeanguka ama imepanda ili wakwambie wekeza. Ni wanajua kesho tukiwa leo. Hakuna reporter wote wa news media mpaka CNN anajua kesho tukiwa leo. So ukinavigate na news utakuwa always behind. News za heaven ziko mbele ya news, lakini news za dunia ziko behind zile news zinatoka huko. Psalm 37 verse 23 inasema nini? Are you there? King James. Iraiga, the steps of a good man are ordered by the Lord, colon. Hebu sikiliza, and he, mũndũ ũcio, huyo mtu mwenye hatua zake zinaamrishwa na Bwana, ati huwa anaipenda njia yake. Na nilikwambia last time, your way is your life. Ati ukitaka ufurahie maisha yako, and he delighteth in his way. Ũngĩenda ũtũre kamũtũrĩre nginya ũkenagĩre mũtũrĩre ũcio. Bible inasema, please come down to the place where you understand that unless you are 100% led by heaven, not by your head, utagonga miamba. Nisalimieni hivi wapendwa. Wapendwa, maisha ni kama venye wengine wenu nawaambia ukweli, mlizaliwa deep inside Kalahari Desert in the spirit, ni kama hivyo. Kuna msitu huko unaitwa the Great Amazon Forest. Enda Google, the great forest in the world. Rĩu we waciarirwo kũrĩa thĩinĩ biũ center. Unajua najaribu kukuambia nini? Vile kwa sababu ya uovu wa mababu zako, mahali ulizaliwa, ulizaliwa katikati ya jangwa. Ili utokee jangwa ufike kwa main road, utahabu kuomba miaka 7 bila kuona any miracle, bila kuona hata kasaini ka kwanza kama uko na Mungu. Utaomba mpaka kiatu iiname. Sasa hiyo unaomba masaa 3. Juu wewe hujui hii time yote unaomba na hakuna muujiza unafanyika, you are still locating the way. Tozoguo kuria muikirie. Yaani nyanya yako mahali alimuacha kiroho, kutoka hapo utokee main road ya maisha sasa uanze kuona tugari, uanze kuona kioski unaweza nunua mkate. Guy, hatukuzaliwa maeneo mamoja nani. Wewe uonaki kuna watu wanazaliwa wanapelekwa Nazareth na gari kama Ahadi. Ahadi atapelekwa PP1 na gari. Pengine tulitembea mguu makilomita bila viatu. Kuna watu wanasomea primary ng'ambo. Wewe ulisomea polling station.
Ili mkuje level moja na mtu alianza maisha kwa main road. Na wewe ulizaliwa huko chini Ndoma-inĩ kwa maharagwe gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe. Tutaomba. Na wahubiria hii message kwa ufunuo wa Bwana kwa sababu ninataka uvalue muongozo wa Mungu, uvalue Roho Mtakatifu, uvalue kutembea kwa maombi. Ufike mahali uelewe ya kwamba kuna kuomba ambako hatuombi juu ni shida tunataka itatuliwe, ni kuna navigate back, ni kutafuta bearing ya maisha. Wapendwa, maisha yangu nilipeana kwa Mungu. Ndio last time niliwaambia hata sikuangi na pesa zangu. Na hau ni hega muno, hapo panakuanga pazuri sana. Kufika hapo, hauhesama muno. Kufika hata wewe huna pesa zako. Pesa zako ni za mbinguni. Yaani nakaanga hivi tu. Hata sing'ang'ani ati kulipa vipindi za TV. Kama sasa sikuwa nimelipa Oktoba na Novemba na hii ni Disemba. Lakini mtu mwingine tu akanitumia pesa fulani kutoka nchi nyingine, nikaenda nikazitoa jana nikalipa miezi mbili. Kwa sababu mimi sina, sio ati hata siwezi weka pesa nilipe vipindi, lakini pesa zangu ziko kwa program. Niliweka pesa mpaka pesa yangu kwa programu yake Jehova. Na in between then nimepata pesa nyingi sana, mara nyingi ya hiyo, lakini sikuambiwa ni za kulipa vipindi. So even how to use money I download. Praise the name of the Lord. Tunajenga hii nyumba kwa sababu kuna watu wanasikia Mungu. Siku nyingine tukiwa hapa, mtu akatuma, hata hatujui ni nani, tukaona mtu amekuja hapa na wakaona mtu amekuja hapa, wale walikuwa hapa siku hiyo sikuwa nimeingia. Na huru barua tumeambiwa tulete hii simiti. Tukijenga jenga mwingine anakuja na simiti mbili. Hakuna mtu amemwambia atileta simiti, wewe twagutwira thimiti igĩrĩ. Hakuna. Hii sio kanisa ya gutwirwo matwiro maruta. Wewe mabati mbili, wewe kwanza uko na suti, unafaa ununue 10 mpaka pale uko na kagari. Haleluya. Nyinyi Mose na Siro kila mtu chuma tatu ya 2 by 2. Haleluya. Sikakadi. Kahothithie na kũu kwĩ makazi. Hapana. Ni mbingu ya Mungu. Ni nani atakubali kuamrishwa? Na nilikwambia this is an open door. This is an open door. Vile uliona Mungu ameshuka kwa harusi ya Mose ni kusikia mbingu. Kuna siku alikuwa na kitu valuable akaambiwa hiyo kitu pelekea Reverend kabla aoe, na akaleta. Kamwangalia nikamhurumia, lakini kajua nimesikia mbingu. Nakwambia kuna watu wanatoa, kuna mama mwingine alikuja akaniambia vile yeye huwa anajaribu kugawa mshahara wake wa 10,000 mpaka akanifanyia to the last coin. Ti pastor ningiheagwo ngiri ikũmi. Nĩndaruta taithi ciatigara kenda. Fare akanihesabia ya fare mwezi mzima. Na ako na watoto, najua ako na watoto, alafu ananiambia mume wake hamsaidii sana, so ni kama yeye amebeba mzigo wa nyumba. Alafu akaniambia ako na maono ya kuweka shule yake. Nikamwambia dada, usipoteze maono. Alafu mwishowe tukimalizia nikamwambia wacha tushikane mikono tuombe hiyo maono sasa Mungu ailete into reality. Akaniambia pastor, niliambiwa mshahara ya mwezi huu nikupatie yote. Hiyo haigawiki. Hiyo hauna, haujui fia itatoka. Ya, sasa hii haigawiki. Mpaka nikasema ama akinipa nimgawie tatu. Mungu akaniambia usijaribu kumgawia hata dururu. Mimi niliyemwamrisha ni mimi najua hiyo mwezi ametoa mshahara wa mwezi mzima how she will survive. Do you know huyo mama alienda mahali hajulikani, hana rafiki, akapata madarasa yamejengwa na watu wengine kusema tunataka hizi darasa, akaambiwa ona huyu chairman wa development, akaambiwa hey, unataka hizi darasa, akatengenezewa zikakuwa renovated, akaanza hiyo shule, wakamsupport na kila kitu. Baada ya kukaa hapo ndio alisikia hata kuna mshirika wa hiyo kanisa alitaka hiyo na hakupewa, mpaka huyo mshirika akaanza kumkasirikia for nothing.
Huyu alitoka na huko akakuja kupewa kwa kanisa yetu, maana alitembea na sauti ya mbingu ilimwamrisha. Ndio nimekwambia Mungu ukiwa na hii kiatu ya bei akwambie pea huyu. Mungu hana shida na kiatu yako. Hata ukikataa kupea huyu, Mungu atamletea na njia nyingine, lakini anatafuta your hearing, the hearing ear. Kwa sababu ukitii hiyo sauti ndio kuna kimlango chako kitafunguka mahali. Praise the name of the Lord. Sikilizeni Mungu wapendwa, maisha sio ya kutembea na mwili. Ukitaka uwe na maisha very easy, please rely on the voice of God. Na mtoke kwa maombi ya kuombea shida wapendwa. Hiyo ni maombi ya chini sana, ni ya utoto. Purpose ya maombi wapendwa ni kucommunicate na mbingu, ni kusikia mbingu. Please. Purpose ya maombi sio uga tafadhali. Kuna watu wanapata uga na hawa ona to nginya uhoe uone mutu uria ukangwe mutu. Ndina mutu muciĩ bado ndĩraheirwo nĩ andũ. Nilitoa mabando ya uga, kama huna uga unione. Bwana asifiwe. So uga sisi hata tuko nayo, usisinde ukisumbua Jehova. All about download compass ya maisha. Ni Mungu anajua vile anaweza okoa mume wako. Ni Mungu anajua hawa watoto unalea ni nini ziko ndani yao. Unajua hawa watoto unalea hujui ni nini kiko ndani yao. Ni kamama, kababa. Oh. Anaweza kuwa ni msharati. Koinange material iko hapo. Nikikwambia umlete kwa madhabahu utoe dhabihu, unaleta 200 na uko na pesa, sio ati hauna. Una dedicate mtoto na 200, uba ya kumzaa ulilipa 1500. Pepeso ya kwanza ulinunua 1800. Tukikwambia ulete mtoto kwa madhabahu ya Jehova, unaleta na 200. Ikiwa umetakasika sana hapa. Reverend, umeleta mtoto dedication. Hatukwambii utatoa ngapi ili ujue ni dhabihu. Kudedicate mtoto ni dhabihu. Na dhabihu inapimwa na your level ya kubarikiwa. Amen. Ili hiyo dhabihu ukitoa itakuwa monument. Kitu ikichezea hawa watoto, hata wakati Neema alishambuliwa kichwa, nilikuwa nakumbusha Mungu, huyu mtoto ametolewa dhabihu. Na unajua hizo vitu zilinumea kichwa, ni kutolea huo ushuhuda. Tulijaribu njia zote, tukapeleka Nairobi Women's Hospital, tukaambiwa sijui dawa gani, akapaka zote. Pakakuja mpaka madaktari wa miti shamba. Wakati unaona mti fulani, hiyo majani ukichemusha ajipake inaisha, ikatoboka sasa mara tatu. Haleluya. Mpaka siku moja Mungu akaniambia, chukua mafuta uombee, umwambie ajipake. Nikafanya hivyo tu. After all that suffering, nikaombea anointing oil, nikamwambia ukioga wewe usijipake dawa zingine utajipa. Alipojipaka mafuta mara ya kwanza zikaanza kukauka, zikaanza kukauka, zikaisha zote. Kwa sababu it was a spiritual attack. It could not respond to medicine, medication. Kwa sababu huyu mtoto ako na covenant na mbingu, ako na covenant. You cannot just manipulate her life. She is covenanted to the altar. Hata akienda deep down mahali wachawi wanavuta bangi ya uchawi, ako covenanted. Watapata kuna milango iliwekwa kabla warushe mishale, kuliwekwa mabaria. Mtoto wako ako na baria. Unajua wapendwa, mimi nakaa na watu na wahurumia, nasikia kulia. Mama mwingine alikuwa referred kwangu, mama ako na amebarikiwa, akaniambia ako na mtoto wake who is now turning 50 years na hana familia, ni mlevi mlevi. Niambia huyu mtoto alikuwa mwerevu sana, lakini akiwa form 3 akaanza kuambia wazazi ati akienda shuleni anasikia kitu inatembea hivi. Na juu walikuwa watu wa kanisa ya dini hawakuelewa hiyo ni spiritual Attack. Hata babake alijaribu ate kumpiga, anakataa shule, kumbe already alitargetiwa na akarushiwa witchcraft, aachane na masomo, na hapo ndipo destiny yake ikachukua another turn. Mtoto alisema na wako ni wazazi wako na pesa, ndegũthoma na ndegũthoma, meta kumuraga mamurage, hata soma na kama ni kumuua wamuue. Hujaiona mtu ameajiriwa ni manager, hakuna shida kazini, mpaka wakubwa madirector wanampenda. Siku moja tu anaamka anasema naleta letter of resignation. Anaulizwa umekosewa na nani? Hakuna, hii kampuni sikai. Anaulizwa ni tukuongezea mshahara? Hapana, huku sikai. Huyo amekorogewa nyungu, ameitwa na nyungu, huyo ni nyungu ameitwa Nyamira. Bwana asifiwe. Hii Nairobi nimeshiba. Mpaka mke wake anamuuliza unataka kuacha kazi tuende wapi? Wewe achana na mimi, sitaki kazi. Guy, baba fulani huo ni mtoto wako form 3 anaenda form 4 na vile anashikaga wewe. Nimesema hiyo kazi. Kutoka hapo unaona destiny yake. Juu ni mshale. Sasa nilihurumia huyo mama nikamwambia, "Oi, I wish ungekuwa unajua vile nakwambia sahi. Ungekimbia na dhabihu kwa Mungu. Ulilia maisha ya huyo mtoto. Destiny yake at least mbingu tu iingilie. Juu kuna vitu unless heaven intervenes, please. Unless heaven. Tio uking'ang'ana na muturire. Unless heaven iingilie wewe hata kung'ang'ana na maisha, huwezi pona. Furaha yangu ni kuona watu ambao waliamuriwa kufa wakinawiri. Najua watu kwa kanisa hili waliamuriwa kufa wazikwe, wangekuwa kwa shimo sahihi, lakini mbingu ikasema waishi tena. Bwana asifiwe. Hata wewe utaishi tena, hata wewe lazima utaishi by thunder, by fire. Scripture ya mwisho juu tuko na seminar huko Pipeline ya couples iko Job Sheria. Job 28 verse 7 inasema there is a path now which no fowl knoweth. Hawa wanyama tumeambiwa wanajua vitu njia zao. Umeambiwa kuna njia na wao hawajui. Kuna njia ambayo jicho la tai halijaiona. Hey, Bwana akusaidie kumeditate on this path. Hii verse rather. Ukielewa hii verse please, utaacha kuuliza watu utafanya nini kwa maisha. Ukielewa hii verse, the only thing you'll be concerned about in this world is the voice of God and period. Not your situation, not your circumstance. Kwa sababu watu wengine mnatembea na circumstance. Ukiona uko na pesa unadanganyika kufikiria ni kwega leo sasa ni kuzuri, hata wachana na hiyo maombi nyingi, na huo ni uongo. Watu wengine saa hii vile mnakuja every Wednesday, ukipewa tu kazi ya 27,000 per month tu, umehama hapa, umehama hapa, hiyo maombi. Juu kuna kaboisi katakwambia ni ũguo rĩu, hama kijiji enda paipu. Ukaange siku, unaona pipeline kuna 6th floor. Ukomboe 6th floor uonage airport ndege zikianguka. Haleluya. Na ukomboe ile imeface huko JKIA. Uona gĩkĩgwa. Bwana asifiwe. Juu umedanganyika, inaitwa fake peace. Mtu mwenye anajua hii verse ya kwamba kuna njia ambayo hiyo njia ni Jehova peke yake anaijua na wale amefunulia. Hiyo njia ndiyo njia ya destiny, ndiyo njia Mungu anapitishia watu wake. Hiyo njia usipo download information from heaven, hata wewe mwenyewe wewe unaweza fikiria you are lost. Na ni wewe, wacha wengine kukuambia you are lost. Wewe unaweza fikiria you are lost unless you are hearing from heaven. Mpendwa, tumewahi itwa mpaka na wakubwa wetu wa familia kutupa advice juu wanaona tumepotea.
Kama hujaokoka ufike hapo. Amen. Ujue kuna mahali hujafika. Andiko yako anakuangalia na huyu ndai kudora hadi huyu hakuna mahali anaenda. Siku moja Pastor Kihanda aliambiwa na anti yake, tumiaga akili kijana. Hii mambo ya kutokaga Nairobi kila Sunday unaenda ate kanisa mitatu, wacha ujinga, soma Nairobi, weka pesa ujisaidie. Ukioa mke utamweka na nini? So ukimsikiliza unaona kama ni kweli ako na point, lakini hiyo point sio ni ya shetani. Ni ile Peter alipea Yesu point. Wewe Yesu hufai kufa hata kama unasema ati unakufa kufa gaje, hufai kufa. Unaona, ukimsikiliza unaona kama ako na roho na ni mwili, ni shaitani amemtuma akutoe kwa laini ya destiny. Na Mungu alikuwa anataka akuje Mitahato juu kuna vitu alikuwa anataka afundishwe ili asimame mahali amesimama leo na mahali ataenda kesho. Nikielewa please, kuna njia ambayo hiyo njia hakuna ndege mkali aijuae. Kwa nini wanaweka ndege mkali? Kwa sababu kuna ndege ambao they know almost everything. Kuna hao ndege wanaitwa tai ambao tunaambiwa nguvu ya kuona kwao ni kama 5, 10 times ya mwanadamu. Ati akiwa huko juu anaweza kama ile kale naona huko, kanaweza ona panya akiwa hapa na kazoom kaione vizuri na kakuja kaichukue kabla hata haijajua kuna hatari. Kuna ndege mpaka edeni, muangalie YouTube wanyama wa baharini. Kuna ndege wanaona samaki ikipanda, maji yako ile level ya mabati, lakini samaki kakiwa hapa kakikuja, inaona kakikuja nayo inaanza kuteremuka. Kabla samaki ikikuja hivi ati ipuke hewa, imeenda na ile kuja hata zingine niliona ina dive like 4 meters into the water, inatoa samaki na inapaa, yani inaona into the water mita kama 4, futi 10, inakuja ina dive, inaenda inashika hiyo samaki na inatoka nayo. Lakini unaambiwa hata kama hawa wamepewa uwezo na Mungu, kuna njia yenye hawajui. Hiyo njia ni siri, ni Mungu tu akufunulie. Wale mtanisikiliza, maisha yenu hayatawahi kuwa vile tena. Utajiforce kuomba hata wakati husikii kuomba. Juu maombi ni kuchukua campus. Na hii sio maombi ya siku moja, sio maombi ya kufunga siku tatu ugojee muujiza. Utafunga na kwanza ndio ukifunga ndio shetani atakuja mwenyewe. Wacha lipo. Bwana asifiwe. Kuna maombi yenye sio ati ni results, ni kunavigate. Saa ile unasema sasa nachukua siku tatu nipige mateke pepo ya poverty. Kwanza kitu ya kufungua hiyo fasting ndio hautapata. Kitu ya uji ya kufungua after 3 days ni kuongea vizuri na mtu wa kiosk. Habari Baba Brayo, uko salama? Kwa nataka tu unipe unga kilo moja na kuona baadaye. Sasa hiyo umetoka siku tatu mlimani wa Bwana. Ulikuwa unangojea ati by the third day. Oh, mpaka siku ya tatu ukasema thank you Jesus. On the third day he rose again. Raba shata. Baba, leo ndio siku yangu ya kufufuka. Ndio ukakufa vizuri. Kwa sababu hiyo maombi ni campus, not bearing your lawyer. Hata hujaanza kuenda. Ndio pengine ulikuwa umeangalia na huku. Na unapaswa kuenda na huku, na sasa bearing haiendi huku, inaenda huku. Sasa kabla ukuje ili unavigate hivi. Hey. Arome Osai alisema alikuwa na kanisa, waliomba hivi, tunaomba miaka 12. Mpaka wahubiri wengine wakamwambia hii mafuta uko nayo, fai kukaa hapa. Akamwambia hii mafuta uko nayo, ukishuka tu Abuja hivi, ufungue ministry, umeboom. Hata mimi kuna vile nilikaa huko Mitahato, dada mwingine akaniambia Niĩ njugaga wĩna ikanitha kĩnene ta na kũu Gĩthũrai ũguo. Tena semanga unakuwa unaka uko tu pale. Harĩa gacengeci nĩguo hetagwo. Pale wagase. Mimi nasemanga ati wewe unakuwaga na kikanisa kikubwa na huko Githurai hivi ama Mathare. Nikamwambia itakuja tu. Nikaona huyu amenifanyia mahesabu. Kaona kutoka wakati ule alisikia na tena hubiri hapo. Nafaa kuwa mbali. Bwana asifiwe. Wachana na watu, kuna njia yenye wacha huyo mtu. Ndege wakali, hebu sikiliza. Hawawezi jua. Hiyo hata mimi pastor wako siwezi kukuambia. Do you know kuna mambo unaweza pitia hata mimi na ni mimi your priest nichanganyikiwe. Unless Mungu na yeye anisaidie nielewe ni nini unapitia. Kama sina roho naweza fikiria ni wewe na wewe umejichanganya. Na hujajichanganya. Ni njia yako, ni hiyo njia yenye Mungu haambiangi huyu aambie huyu. Ni kama si Musa aliitwa na kijiti cha moto, kichaka kikichomeka. Imagine watu wote kama wanaitagwa na hiyo. Imagine sasa kama Musa ana coach David vile Mungu anaitaga mtu. Anamwambia unaona sasa huyu ni David na Musa. Musa anamwambia niona ukirĩithia mbũri. Si David alikuwa analisha kondoo. Siku ile utaona kichaka ikiwaka ujue umeitwa. Sasa David angeitwa na Samuel aseme, "Wa! Enda nikwambie Samueli, mimi sitoki huku. Mimi nangojea kichaka iwa." So hangeitwa. Juu yake sio ya kichaka kuchomeka. So usifuate mwingine, usikilize vile niliitwa. Na wewe uanze kugojea. Rĩrĩa ngaigua ta reverend. Huwezi sikia kama mimi, wewe utasikia kivyako vitu za kwako. Ni udownload za kwako. Hata nisikwambie nilifunga siku tatu kama Pastor Steve alituambia alifunga siku tatu, siku ya tatu akatumiwa milioni 1.2 from America. Wewe nimekwambia ukifunga siku tatu ndio utaenda kukopa. Bwana, juu njia ya Pastor Steve sio ya huwezi iba mtihani ya kiroho. Unakopi mpaka jina. Andika hapo. Tuandika hapo, haleluya. The lion's whelps have not trodden it, nor the fierce lion passed by it. Wanasema the lion is the king of the jungle. Na wanaweka mifano ya wanyama hawa, maana unaona the eagle is the king of the air and the lion is the king of the land, the jungle. Lakini unaambiwa kuna njia ambayo ni ya wisdom ya Mungu peke yake inaweza kukufikisha. Na wale ambao ni wakuu wa anga, hata mapepo, hata wachawi wale wakali na madivaina wale wanaonaga wako hapa duniani hawawezi ona. Hawajaandika tu wanyama za parables. Kuna watu wanajua kusoma anga na hata hawana roho wa Mungu, ni madivaina. Kuna watu wamemaster how to manipulate nature na ni wachawi, lakini unaambiwa kuna njia ukiingia hawatakuona. Jaribu kukutumia malaana hazikupati juu umeingia dimension yenye it is so hidden. Kuna realm yenye witchcraft does not operate. It's a realm. Usiseme hapo Yesu, damu ya Yesu, utagongwa uone. Ingia maeneo tafadhali. Hata wale walirogwa wakiwa wameokoka walikuwa tu na damu ya Yesu. Pastor Arome Asaire sema baba yake alikuwa mzuri, alikuwa ameokoka, alikuwa ati anaamka anawaita wote wanaomba, alikuwa amesoma digrii nyingi, lakini siku moja akatupiwa laana ya uchawi. Alimuona akikufa hivi, ndio akasema kumbe udini haupeleki mtu mbinguni, haushindani na mapepo. Ati yeye alipoona vile baba yake amekufa kifo cha aibu na alijua ni kiuchawi. Alikuwa university hizo siku. Hata kama kwao masomo yalikuwa yameabudiwa sana. Unajua kuna families where education is a goddess. Kuu no nginya uthome ugie na masters. Kuna familia kama hizo zenye wanataka usome uwe na degree, uwe na masters, uwe na PhD. Arome Sai alitoka familia kama hizo. Ati mtu ako na degree moja huyo hajasoma ni kwanza. Hata wakikuja graduation ya kwanza wanakuambia this is the The basic. Juu Yohani kwa anasema I'm doing PhD. I'm doing the third masters. I'm now mastering economics. Hiyo ako na Mungu. Lakini alipoona vile baba yake amemanipulatiwa na uchawi, ndio akasema mimi nikimaliza hii degree sitatafuta degree nyingine. Hiyo sermon naisikilizaga kama mara 100. Iko inaniwakaga kama kitu kingine. Ati akasema my degree will be that I found God. My PhD itakuwa nilipatana na Jehova. Akaingia maombi. Aliomba mpaka Yesu mwenyewe akamtokelezea. My encounter. Na anasema aliomba, alifunga 200 and sijui 67, 60 something days. Karibu siku 300 kabla Mungu, tena wakati Mungu alimwambia, oh, ninaona unaomba, alafu akaenda. Yaani anasema anaona naomba badala anibariki. Wakati presence ilishuka ilisema tu I can see my son you are praying. God akaenda. Akashindwa, si yake niambia sasa nimekuinua. Ni kusema alizaliwa huko ndani ya msituni. Sasa kuna vigeti kutoka huko atokelezee kwa barabara. Sasa wale mlikuja hapa Wednesday 10 kaanza kusema ati hamuoni kitu. Woi brother, sister, wewe vinawega. Wewe ndio ukang'ang'ane na saitani. Tumekuwa hapa from 2019. 2018 we are here. Wakati wote wa corona sisi tulikuwa hapa. Hata wakifunga tulikuwa tunajifungia, tunaingilia kama mlango ingine ya nyuma. Tunaombea huku na miheo shatarabakata. Shatakata. Haleluya. Sasa umekuja juzi. Umeokoka juzi unatuambia ati huoni kitu. Umeomba na sisi ndio tungekwambia hatuoni juu. Sisi tulikuja mbele yako. Haleluya. Ithuĩ tũngĩrakwĩra nĩtũhoe. We sio mwalimu wa maombi. Sisi ndio tungekwambia tumeomba na hatuoni. Tulianza Kingston kabla ibomolewe. Tuko na Pastor Kihanda, tumegadua sana huko. Bwana asifiwe. Na bado tuko hapa na tumeamua. Amen. Uzuri wa Mungu ni hivi ya kwamba ukimngojea hapa akwambie wewe nigojee hapa. Lakini wakupita na tupikipiki, lakini wakupita na tutukutuku, lakini wakupita na tugari, siku Mungu atakuja, Bible inasema utapewa mabawa. Utawapita kama wamesimama. Amen. Wakiwa wanang'ang'ana kuweka gia, ulishafika. Unajua mimi najua Apostle Kimani akiwa anaitwa servant of God. My brother anamjua, alikuwa anakuja kutuhubiria kwa Archbishop. Ona ndani title. In fact alikuwa tu anaongea hivyo anaongea. Hata kwa poster alikuwa anaandikwa servant of God Apostle Kimani. Na hakuwa na hata kona anything. Hata ukimsikiliza sema huyu naye hana eta watu ya rema, hana rema, rema what? Unajua kama Apostle Selman ako na marema. Huyu hana rema lakini amejua njia za Mungu. The greatest thing in the world is to know, to understand the way. Hiyo imeandikwa hapo. Na hiyo ndio njia ya Mungu. Inakuwaga siri. Ni siri, hiyo njia ni siri. Na nikwambia ukiifuata watu watakuwa confused. Watu wengi wataona wewe umechanganyikiwa. Wanaweza kukwambia hata wewe una waste. Hata kuna mtu aliniambia mimi ni mjinga. Juu kuna pastor nilikuwa nalipia nyumba nikiwa kijana. Wewe unalipia pastor nyumba badala ya ujijenge. Kumbe nilikuwa nalipa ya wenyewe, mimi nalipiwa kwa yangu leo nikiwa nimelala. Mimi sijisumbui kulipa nyumba. Zinaingiaga. You have received. Thank you Jesus. Lakini na mimi kuna yenye nilijinyima nikifanya kazi Nairobi ya machuma, nikalipia mtumishi wa Mungu alitumwa kwetu kutoka Kitale nyumba. Na mimi nitaingia kwa nyumba yenye sijajenga, imejengwa. Nitawaitia kihingoro ya nyumba. Hufai kusema amen juu nitaingia tu hata ukikataa kusema.
It is already set. Tumeshapanda mbegu. Amen. Ni vizuri kutembea na Mungu. Simama tuombe, tuambie Mungu, nisaidie kutembelea njia yako. Niachishe. Kuna mambo mengi ukijifunganisha nayo huwezi pitia hii njia. Praise the name of the Lord. Ndio Bible inasema tujitenganishe na watu wa dunia juu. Ukisoma Psalms 1:1 inasema blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Juu counsel of the ungodly, wapendwa, ni ushauri wa wanadamu. Kama mimi ningesikiliza wanadamu, hata kuna mayani kwa alinitafutia kazi Equity Bank and it was secured, sijui walijuana na manager hiyo ya Kariobangi, na akaniambia nimepata opportunity yako, si ulikuwa na B minus wanakueletoa C plus. Nilikuwa nimeambiwa C plus, wewe kwanza uko mbele, nitakupeleka Equity uajiriwe papo hapo, waanze kukufundisha mambo ya huko, alafu wao ndio watakupeleka. Watu wengi wako Equity walisomeshwa na Equity, walichukuliwa watoto bright, wakafundishwa computer basics, wakaanza kufanya tu vitu hapo toa hesabu, alafu wakasomeshwa na Equity. I could have been one of them. But by that time nilikuwa nimesha download ya kwamba calling yangu ni greater kuliko kuajiriwa na bank. Kama sikuwa nimedownload hivyo, hau niho ingiatereire mbao. Ningekuwa Equity sahi nazunguka na tuviti hapa nikilipa maroni. Amen. Ingire na kironi kia milioni 3 na kinyumba hakijaisha Kamulu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Inua mikono mwambie Bwana nihurumie, nisipitie njia ya kujitega. Si uombe kiasi, omba omba kabla tuombe. Karaza dia la sura mahante. Sijui huo ujumbe umekupata namna gani. Fuata sauti ya Mungu, sikiliza mbingu vile inasema. Mambo ingine mbingu inaambia mtu afanye yana uchungu, lakini ndio imefichwa hapo miujiza yako. Muujiza wako umefichwa ndani ya kitu very costly. Mama aliambiwa hii unga unasema ati mtakula ni mtu waku na kihĩ gĩaku. Hiyo unga ndio muujiza wako uko hapo. Patia mtu wa Mungu. He karaza dia la sura mahande makaraza dabaya la soka maruka progodoza riante rakapa. Na ukisikia mbingu, hearken to the voice of the Lord. Do what heaven has told you without argument, without negotiation. Do not tarry, maana unaweza poteza wakati shetani akudanganyililie. Kaima sora progodoza, mwambie Bwana, nifungue masikio nisikie sauti yako, niongoze hatua zangu, maana tumesoma ya kwamba the steps of a good man are ordered by the Lord. Nielekeze kwa njia inipasayo kuiendea. Maruza dia, mwambie Bwana niongoze kwa njia inipasayo kuiendea. Makusha zeri shadili kayanda, mwambie Bwana niongoze kwa njia inipasayo kuiendea. Show me and lead me in the way that I should go. Rekamazaga dabaya la suka maeko tadua la katayande reze de bokoriante la rabozaya. Mwambie Bwana ninakataa kujiongoza, ninakataa kujiongoza na mawazo yangu, naomba kuongozwa na wewe. Sijui mpendwa, kama ungetaka ufanikiwe without training, biashara zile ambazo ni mbingu ilinena watu waweke hazikuwaki affected na economy, maana hizo biashara hazikuwekwa kwa amri ya mtu ama kwa mawazo ya biashara na ya masomo, imewekwa tayari. Kutembelea juu ya maji ni kusema ni kutembelea mahali wengine wanazama wote, na hata sheria za nature zinasema wazame, lakini wewe hauzami. Eko robozia makaya, mahali wengine wanakufia, wewe unatembelea hapo na haufi. Unagojeka ugonjwa unaweza kukuua, lakini unapona, maana walking on the water is defying the laws of science, is defying the laws of nature, is defying the Archimedes principle and the laws of buoyancy. Oh my God, mwambie Bwana kazuka mahande ekabasuka mahakatoria aimonoko kamoria dialasoka. Naomba Bwana unisaidie. Ekopakata.
Download the application of my destiny fulfillment. Nina download ile application yenye itanisaidia kunavigate. Just utter those words. They might not mean anything to you. You might not feel nothing after prayer. But I'm telling you, if you continue praying, kuambia Bwana, every program that is not in me, hallelujah, that I require to navigate my destiny, I receive it by faith. I receive every program in the spirit that I require so that my spiritual computer may begin to operate according to the divine direction. Natokea.